Inasema ya kwamba walimshinda shetani kwa neno, kwa damu na kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema pia mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa chake Mwenyezi Mungu. Bado linasema ya kwamba neno la Mungu li hai. Haleluya! Neno la Mungu li hai. Wakati ambapo mtu wako mpya anaishi katika lile neno la Mungu ambalo li hai ndani ya maisha yako, unapata ya kwamba mambo yanakuwa mepesi. Haijalishi uko katika hali gani, unakuwa strong every day, unakuwa strong every day. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unaishi katika nyumba gani, haijalishi unaishi katika mitaa gani, kile ambacho unajua ni ya kwamba Baba ana mpango na maisha yako. Ameahidi, ameahidi, ameamrisha na vitakamilika. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe kama mwana wa Mwisraeli yule ambaye wakati ambapo tu aliona amekosa maji, badala ya kumtumainia Mungu aliyewavusha kutoka katika bahari ya Shamu, anaanza kunung'unikia Musa akimwambia kwamba Musa, tazama, umetutoa kule tulikuwa tunakula tukikunywa, ni wapi hapa umetuleta? Have the word of God. Tell God, kama ulinipa hii, hata hili utanipa. Kama ulinipa hii, hata hili utanipa. Kama ulinipitisha pale, hata hapa nitapita, hata hili litapita.